Kwenye maisha haya kuridhika ni jambo la ndani sana, sio jambo la nje. Ndio maana kuridhika inapatikana katika Kristo peke yake. Kuna mtu hapa anafikiri akishakuwa na hela ataanza kuridhika. Anasema sasa hivi mimi siwezi kutoa sadaka mpaka nikifikisha nini milioni 10 nitakuwa natoa. Apostle, usinione tu, nitakuwa natoa. Imani nakwambia mambo yote ni batili, hakuna kuridhika nje ya Kristo. Ndio maana Paulo alielezea vizuri kwamba kuridhika hakupatikani ndani ya kuwa na vitu. Ndio maana akasema ninajua kuwa na vingi, najua kutokuwa navyo, ninajua kuzidishiwa na kupungukiwa. Katika mambo yote nimejifunza kuridhika. Kuridhika ni fundisho la Kristo, sio hali ya mtu. Kwa kama kuna mtu anaiba akifikiri akizikusanya zikawa nyingi ataacha kuiba, asema yaani, ndugu yangu wewe sasa hivi unafanya ujambazi kwa sababu na milioni 10, nikifikisha milioni 200 mimi siibi tena. Fikisha. There can't be satisfaction anywhere. Wengi waliotafuta satisfaction nje ya Yesu Kristo wanakimbia mpaka leo kutafuta. Definition ya maisha haiko kwenye vitu alivyo navyo mtu au vitu atakavyopata au maarufu atakayokuwa nao until Christ is revealed. Kama Yesu hajafunuliwa ndani ya maisha ya mtu, akimbizane anavyoweza kukimbizana, he'll never arrive. Kinachotakiwa kuanza kwenye maisha ya mtu, Kristo kwanza, imani katika Kristo, ufahamu juu ya Kristo, utambulisho wake katika Kristo. Hiyo ikikaa sawa, vitu vingine vinajipanga vizuri. Haiwezi ikatokea mtu yeyote akaridhika kwa vitu alivyo navyo, vitu anavyotafuta, chochote anachotafuta, haiwezi kumridhisha mpaka ufahamu wake utakuwapo kwa flooded na Kristo.